Kaunti ya Machakos, mshukiwa mkuu wa mauaji ya mhubiri wa kanisa la Kikatoliki Michael Maingi Chego aliyeuawa na mwili wake kupatikana katika kaunti ya Embu ameomba msamaha mbele ya hakimu katika mahakama ya Embu. Mshukiwa huyo anayeitwa Mudhili Mutunga kupitia wakili wake amesema aliyatenda hayo kwa hasira. Kwingineko katika kaunti ya Nairobi, eneo la Kayole, walinzi 9 wamejeruhiwa vibaya na majambazi. Waathiriwa wale wamesema walivamiwa na zaidi ya majambazi 10 wakiwa wamejihami panga na kuanza kuvuja mali katika eneo hilo la kusafisha magari. Mmoja wa majeruhi amepelekwa katika hospitali ya Kenyatta akiwa amejeruhiwa vibaya na wengine katika hospitali ya Mama Lucy.
Hata mahali penye county commissioner ako achukue hiyo jukumu atusaidie, kwa sababu sisi hatukuwa na nia ubaya na mtu, lakini wamekuja wametuumiza, wameharibu vitu, wameharibu magari zetu. So tunaomba sana kwa wakati wa huu mtusaidie sana.
Mara ya kwanza alikuja akaiba vitu, tena saizi wamerudi wamevunja vunja glasses, kila kitu wameharibu hapo, hata magari wameharibu.
Na hatukuwa tarajia kitu kama hii ingefanyika. Inaweza kuwa iko mzozo yao, hatungejua, lakini sisi kama wafanyikazi pengine hatungejua ni nini inaendelea. So imetupata kama hatujui na imetushtua kiwango yenye hatujui kama tunaendelea na kazi, tunaacha kazi juu kwa mali ingine tumeathirika. Sisi tumekuja tuko tu kama other people. We want to do this thing for living, and these are challenges, but these are greater one. It's not just a challenge where you are confronted by goons, you can't tell about them, and they are after your life. So hiyo imetushtua sana.
Hatimaye katika kaunti ya Isiolo, wahamiaji katika kaunti hiyo wameshauriwa kujipanga msimu huu mvua imekawia kunyesha. Kulingana na watafiti wa hali ya anga, wamewashauri wakazi kuhifadhi maji pindi tu mvua inaponyesha.
Sehemu nyingi katika Isiolo County, especially in the northern part of the county, mvua itakuwa kidogo sana. Pande hii za Oldonyiro tunaweza kuwa na mvua kidogo, which will be almost near normal but below normal.
Both the scientific and the traditional weather forecast are done in time, and it has enabled the elders to know that the scientific weather forecast almost rhyme with what they foresee.